Ni AyoTV katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi ya tarehe 16 mwezi wa pili 2017, ambapo tunakutana hapa kuzijua habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Karibu sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na habari kubwa kwa siku ya leo ambazo tutaziangalia kwa ndani zaidi ni pamoja na habari inayosema dawa za kulevya zaitikisa dunia. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi, lakini pia kuna habari nyingine inayosema wawakilishi wabadili sheria kumbana Maalim Seif. Habari hizi zote zinapatikana katika gazeti la Mwananchi. Habari nyingine inasema Ridhiwani Kikwete aibuka sakata dawa za kulevya, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mtanzania. Lakini pia tutaiangalia habari nyingine inayosema Masogange mikononi mwa polisi. Na katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, habari ambayo tutaiangalia inasema nguli sheria ya shangaa serikali kuvua na nguo, lakini pia moto wa mihadarati wasambaa kila kona. Pia habari kuu kwa siku ya leo ambayo imeandikwa katika gazeti la Nipashe inasema Diamond naye ajikuta mikononi mwa polisi. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele habari inayosema dawa za kulevya zaitikisa dunia, ripoti yaonyesha mzunguko wake wa kifedha una thamani ya shilingi trilioni 972. Na habari hii tukiangalia kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti inasema dawa za kulevya zaitikisa dunia, ongezeko la vifo kutokana na matumizi ya heroin, watu 100,000 wamefariki mwaka 2012 hadi 2013, lakini pia kila mwaka huathiri watu 1,000. Na wiki iliyopita serikali iliongeza nguvu katika vita hiyo kwa kuteua viongozi wa mamlaka kuzuia na kupambana na dawa za kulevya, ikiwa ni kutimiza mahitaji ya sheria mpya baada ya Rais John Magufuli kumteua Rogers Sianga kuwa kamishna mkuu wa chombo hicho. Kabla ya kuteua watu hao, tayari wanasiasa, viongozi wa dini, wafanyabiashara wakubwa na wasanii wa filamu na muziki walishaitwa polisi kuhojiwa kuhusu matumizi na biashara ya dawa hizo, na baadhi yao kupelekwa mahakamani na wengine kushikiliwa kwa siku kadhaa. Kwa mujibu wa ripoti ya dawa za kulevya ya mwaka 2016 iliyotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa UNODC, mtu mmoja kati ya 20 walio na umri kati ya miaka 15 na 64 alitumia angalau dawa aina moja kulevya kwa mwaka 2014. Hata hivyo, wakati zaidi ya watu milioni 29 waliotumia dawa za kulevya wanakisiwa kuwa na matatizo ya kiafya yatokanayo na matumizi hayo, na kati yao milioni 12 ambao walitumia sindano kujidunga na ambao asilimia 14 kati yao wanaishi na virusi vya ukimwi. Athari za matumizi ya dawa za kulevya kwa kuangalia madhara ya kiafya zinaendelea kuwa kubwa, inasema ripoti hiyo ya UNODC, huku kukiwa na vifo vinavyokisiwa kufikia 207,400 vinavyotokana na dawa za kulevya kwa mwaka 2014, idadi ambayo ni sawa na asilimia 43.5 ya vifo vya mamilioni ya watu walio na umri kati ya miaka 15 hadi 64. Idadi ya vifo vinavyohusishwa na dawa hizo duniani haijabadilika licha ya kwamba suala hilo halikubaliki na linazuilika. Amerika Kaskazini inaongoza kwa vifo vinavyotokana na dawa za kulevya, ikiwemo kuongezeka kwa vifo vya kuzidisha dozi na kuongezeka kwa madhara ya kiafya na kiusalama kwa raia tokanayo na matumizi ya bangi kwenye nchi za Marekani na Canada. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine tukiangalia ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi inasema wawakilishi wabadili sheria kumbana Maalim Seif. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema baada ya aliyekuwa mgombea urais wa Zanzibar kupitia CUF katika uchaguzi mkuu uliopita Maalim Seif Sharif Hamad kujitangaza mshindi wa uchaguzi huo, wajumbe wa baraza la wawakilishi wameshauri kuwekwa adhabu kali kwa atakayejitangazia ushindi. Wajumbe hao walishauri adhabu ya kifungo cha maisha jela kwa mgombea wa nafasi ya kisiasa atakayejitangazia ushindi kabla ya matokeo kutangazwa na tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC. Hoja hiyo imekuja baada ya mgombea urais wa CUF Maalim Seif kujitangaza ushindi katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25, 2015 kabla kufutwa matokeo yake na mwenyekiti wa ZEC Jecha Salum Jecha, na uchaguzi huu ulirudiwa Machi 20 mwaka jana kwa CCM kushinda baada ya CUF kususia. Wakichangia muswada wa sheria wa kufuta sheria ya tume ya mwaka 1992 na kutunga sheria kuanzisha ofisi ya tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC, majukumu na uwezo wa wajumbe hao walisema muswada huo unapaswa kutekelezwa haraka. Habari hiyo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Mwananchi. Tukitazama habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Mwananchi inasema namba moja ya simu kutumika mitandao yoyote, na habari hii kwa undani zaidi inasema mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kwa kushirikiana na kampuni za simu nchini wanatarajia kuanzisha mfumo mpya matumizi ya namba za simu ifikapo Machi mosi. Kampuni za simu zilizoingia katika mkataba huo ni pamoja na Tigo, Vodacom, Airtel, TTCL, Zantel, Smile, Smart pamoja na Halotel. Na jana TCRA ilitangaza huduma hiyo mpya kwa watumiaji.
Wa simu nchini itakaomwezesha mteja kuhama mtandao mmoja kwenda mwingine na kuendelea kutumia namba yake ya awali. Mpango huo tayari umeshatekelezwa kwenye nchi nyingi za Ulaya na hata Afrika Kusini, na huduma hii imeelezwa kuwa inatarajiwa kuongeza ushindani baina ya mashirika ya simu ili kuzuia wateja wao wasihame ovyo. Mpango huo umeelezwa utapunguza ulazima wa mteja kutembea na simu zaidi ya moja kwa wale wenye njia za simu za mtandao tofauti ambao hufanya hivyo ili kupata gharama unafuu katika kuwasiliana. Ilielezwa kuwa faida nyingine ni za kiafya kwa watumiaji kwa kuwa simu zenye laini zaidi ya moja zinatoa mionzi mikali, na wakati huo huo wamiliki wa mitandao ya simu watapunguza gharama kwa kutolazimika kujenga minara mingi ya mawasiliano kila eneo. Ni habari hiyo ambayo inaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Mwananchi. Na tukilitazama pia gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Ridhiwani Kikwete aibuka sakata dawa za kulevya. Na habari hii tukiitazama zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili inasema mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete CCM amesema suala la mapambano ya dawa za kulevya liachiwe mamlaka kuzuia na kupambana na dawa za kulevya chini ya mtendaji kazi wa kamishna mkuu Rogers Sianga aliyeteuliwa na Rais Dr. John Magufuli hivi karibuni. Ridhiwani ambaye ni mtoto wa Rais mstaafu Jakaya Kikwete alitoa kauli hiyo jana katika kipindi cha redio cha saa 3 asubuhi. Alisema anafikiri vita hiyo ni jambo jema, kwani kwa mtu ambaye mambo hayajamkuta hawezi kuelewa madhara yake, na kwamba nguvu kazi ya taifa imekuwa ikipotea kutokana na utumiaji wa dawa za kulevya. Ridhiwani alisema ni jambo la kupongezwa serikali kwa jitihada zinazochukuliwa hivi sasa kutokana na jinsi tatizo hilo lilivyokuwa kubwa. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Mtanzania. Lakini pia kuna habari inayosema vita za dawa za kulevya, Masogange mikononi mwa polisi, akamatwa kimafia akienda kukutana na rafiki zake siku ya wapendanao. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 inasema msanii maarufu anayehusika na upambaji wa video za wasanii video queen Agnes Gerald maarufu Masogange anashikiliwa na jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam akihusishwa na tuhuma za kuuza na kutumia dawa za kulevya. Kukamatwa kwa Masogange ni sehemu ya msako wa watu wanaohusishwa na biashara hiyo, na taarifa za uhakika ambazo Mtanzania imezipata jana kutoka kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam zinasema Masogange anashikiliwa tangu juzi saa 1 usiku kwa mahojiano. Alipotafutwa kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam Kamishna Simon Sirro ili kuthibitisha taarifa hizo, alisema yuko kikaoni na kwamba atafutwe baadaye, na alipotafutwa tena alisema kwa kifupi mambo ya habari ni kesho ambayo ni leo. Masogange anaingia kwenye orodha ya wasanii, wafanyabiashara, wanasiasa na watu wengine maarufu wanaoingia matatani wakituhumiwa kuhusika na biashara na matumizi ya dawa za kulevya baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuanzisha vita hiyo siku 14 zilizopita. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi pia katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania inasema tuhuma nzito ya gubika kesi hisa za Tigo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania. Na tukiliangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema nguli sheria shangaa serikali kuvua na nguo. Mkuu wa shule kuu ya sheria chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM Profesa Hamudi Majamba amekosoa tabia inayoanza kujitokeza nchini ya mihimili mitatu ya serikali kushutumiana hadharani. Habari nyingine inasema moto mihadarati wasambaa kila kona. Na habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe inasema Diamond naye ajikuta mikononi mwa polisi. Na habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo zinasema wanasheria wachanganua tuhuma za ajira kwa Manji ni kuhusu nafasi za uwajibikaji wake Quality Group. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine inasema Gwajima mjulia hali Manji wodini, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4, lakini Masogange naye mikononi mwa polisi ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 5. Wasira jaribu tena kumua Bulaya, waliofunga ndoa ya shilingi 100 wafunuliwa. Na pia kuna habari inayosema hofu ya tanda kambini Yanga. Habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo nalo katika ukurasa wake ambayo kuna habari inayosema vita dhidi ya dawa za kulevya, Masogange naye yang'ang'aniwa, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia mchezo mchafu wa wapinzani wagundulika, kafu yaipongeza serikali, lakini pia maeneo ya uza unga Dodoma yatajwa, wakandarasi watakiwa kuwa na vifaa vya kisasa. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema Watanzania watimuliwa Msumbiji. Habari hizi zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Uhuru unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo katika ukurasa Kwa mbele kuna habari inasema RC Makonda hachomoki, akabiliwa na kesi sita kwa mpigo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia Maalim Seif atoa somo Ukawa, Gwajima muombea Manji wodini, lakini pia raia wa kigeni wazua utata Arusha. Tukizitazama habari nyingine zinasema polisi wa mnasa Masogange, wanafunzi Arusha wafunga barabara. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Simba Sport Club majaribuni kwa Lyon leo. Kwa habari hizo zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo nalo tukiliangalia katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Watanzania 132 sasa wafukuzwa Msumbiji, wako zaidi ya 3,000 wadaiwa kudhalilishwa, serikali yatuma ujumbe kutafiti kulikoni. Habari hiyo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema vita dawa za kulevya mbele kwa mbele, Majaliwa aagiza serikali za vijiji kukamata watuhumiwa. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa pili. Lakini pia kuna habari inasema mamlaka ya mawasiliano ya Tanzania TCRA imesema taarifa kwamba ina rekodi mazungumzo ya kwenye simu ni za uongo. Lakini habari nyingine inasema Samia Suluhu Hassan amewataka wakuu wa nchi wanachama wa EAC kutunza na kuhifadhi bonde la Ziwa Victoria. Pia kuna habari ya michezo inayosema shirikisho la soka barani Afrika CAF limekataa ombi la Yanga la kubadilisha uwanja ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Ngadi Mbe kesho kutwa. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema vita ya dawa za kulevya tukta ya jitosa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia serikali yaionya Msumbiji operation ondoa wahamiaji, na pia kuna habari inasema kesi 168 za dawa za kulevya za funguliwa wilayani Dodoma. Tukizitazama habari nyingine zinasema polisi wakanusha kuwatia mbaroni raia 9 wa kigeni, madiwani Ilala kumvaa waziri mkuu Dodoma. Lakini pia kuna habari inasema Simba kuingoa lani. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Majira. Na tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Amani peke yake, ambapo gazeti hili kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku ambazo unaweza kuendelea kuzisoma katika kurasa za ndani, lakini pia katika ukurasa wa nyuma vile vile kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Amani. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti, ambapo gazeti la Bingwa kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Yanga washushwa pressure. Habari hii unaweza kuitazama zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. Habari nyingine inasema Simba Lion mechi ya kisasi, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Pia kuna habari inasema Agnes Masogange akamatwa. Habari za kimataifa kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa ambao gazeti la Bingwa zinasema ni Pogba dhidi ya Pogba leo, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa. Lakini pia Bayern yaipiga Arsenal 5-1, Real Madrid yashinda 3-1. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari inasema unyanyasaji, Arsenal yanyukwa 5-1, Madrid yashinda 3-1. Lakini pia Tottenham wamnyatia Masho, PSG wamrudia Neymar Junior, lakini pia Chelsea wamemsikia Verratti wa China wampandia dau Fabregas. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Bingwa. Gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo limeandika Manji ya chimba mkwara kwa wachezaji Yanga, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani. Lakini pia kuna habari inasema Mkamerun awazingua Simba, Yanga wacheka, ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Utata mtupu kukamatwa Masogange, ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi. Lakini pia habari za kimataifa kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwanaspoti zinasema Arsenal Wenger kapigwa tena, dili la Antoine Griezmann United kutibuka. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti kuna habari inasema ovyo kabisa, Rio Gerrard waongoza kumponda Messi. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV, lakini kama kawaida endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.